Matamu.
Naona umeona umeokota nazi chini ya mwembe. Umejirelax mwenyewe huko kula. Eh, maporini kuna mbwa eh? Nakuuliza wewe, maporini kuna mbwa? Yaani mimi nikaning'inia kwenye miti kama nyani, nikachuma mapera yangu nijeke hapa. Unafika tu nachukua hii kama ni vile ulienda umeweka. Ndio, unanimudu eh. Umenimisi. Sio simpi unashankia wewe. Sina, yaani siko kwenye mudi ya kukutana na wewe. Yaani siko kwenye mudi kabisa. Yaani usitibwe nyongo yangu wewe mwanamke.
Kama mfanyakazi tu umeniletea kama mfanyakazi, na utaendelea kufanya kazi hiyo hiyo, na ukileta nitakuwa nakula tena matamu mapera yako, na nataka kukomesha. Mm. Eh, hey. Pera ndi ungeenda kuchuma mengine niletee. Mbona tamu tamu? Naisikia raha.
Mama wewe. Naona uweni upo eh? Ah, basi nakuletea kula. Kula uridhike ili roho yako ikuridhike mwenyewe. Kula.
Yaani huyu mwanamke, yaani huyu mwanamke nilimwambia asikosee masharti, ashakosea. Sasa baba wa watu wa kifo, yaani vimwanamke vingine unavipa maelezo hatujui hata kunani kutumia. Sasa ungeacha. Hebu ngoja kwanza nimpe maji ya upako labda.
Jirani. Jirani. Nini?
Vipi?
Safi.
Eh, imekuwaje?
Nimefika juu.
Na mimi ndo nakushangaa. Maana umekuja mtoka kule ndo kwangu. Sasa sijaelewa umefanya nini. Kwani umekutana na nini?
Sijui, ila kwa kumbukumbu zangu za mwisho nilikuwa ndani. Sasa sielewi kiliendelea nini.
Maana umetoka huko tu moja kwa moja mpaka kwangu. Sasa sielewi umekuja umepata nini? Umekuja tu upo kama msukule.
Na mimi sielewi jirani. Ila hapa sasa kwa kumbukumbu zangu nilikuwa ndani. Ngoja nikamuulize mke wangu.
Sawa.
Ngoja nikamuulize mke wangu.
Kwa makini.
Mke wangu. Mke wangu wewe. Ameenda wapi tena? Yaani leo lazima anieleze wewe. Lazima anieleze. Bora nimekuona. Umenionea sana mke wangu. Yaani toka mwanzo umenipiga na ugali na kuangalia. Unanifanyia yote na kuangalia. Sasa nakwambia time yako hii imefika. Raundi hii utaisoma namba. Mimi nakwambia.
Utachoka na wewe utaniambia nini? Toka kutoka mahala za.
Ndio nisukume hivi. Nakwambia nikijua na kilichokuwa kinaendelea hivi kati mpaka nimeenda kujitambua kwa jirani huko nitakunyosha. Labda nisijue ukweli kinachoendelea.
We jirani, mbona nakuita unaitikia shingoni? Kwani shida ni nini? Mbona nakusalimia unanikata tu juu? Sasa kama kuna shida si uongee jirani. Shida ni nini rafiki yangu? Mbona sikuelewi?
Kwanza nina maongezi na wewe, subiri tu. Yaani hapa naogopa tu kwa sababu hapa kuna jirani na ndugu zangu. Subiri tuende huko kawifi huko kasije kakasikia kakampelekea kakake ubuyu mzito. Tukaongee huko huko, tukaongelee huko huko peke yetu. Na shida sana na wewe.
Yaani nimekumbuka, ngoja tuongee hapa hapa tusije tukafika nyumbani.
Kuna shida gani jirani?
Ngoja tuongee.
Kwani kuna shida gani? Hebu niambie, mbona sikuelewi?
Yaani jirani, kuhusu dawa ile uliyonipa mume wangu na yaani mume wangu amekimbilia eti mwako ndio mwenyewe alilala. Kuna nini? Mpaka mume wangu anakuja kulala kwako, alafu nasikia umemwagia na maji. Au lilala naye wewe au umemchukua mume wangu? Au ndio dawa ile ulinipa ya kunidanganyishia mimi? Ulimchukua mume wangu. Una shida sana jirani yangu. Umejidai rafiki kumbe sio rafiki. Nataka kumchukua hata mume wangu.
Yaani wewe tena leo hii unanigeuka mimi namchukua bwana. Mimi huyu huyu. Wewe mwenyewe unajua tulikotoka. Hivi leo mimi yule bwanako yule ndo nije nitoke na bwanako yule kibonge mimi. Hebu ngoja kwanza nikuulize. Wewe ile dawa umeitumiaje? Hebu tuanzie hapo, nielekeze. Ulitumiaje hiyo dawa?
Yaani nilifanya kama ulivyosema nifanye. Nikatwanga twanga, nikaanika, nikaanua, nikapita pita vizuri, nikamwekea kwenye chai. Nikashangaa mume wangu kumaliza tu chai, wa amekimbia. Namtafuta hamna kokote. Namuuliza vipi vipi, anasema unajua wewe. Ulimuweka wapi mume wako? Haya. Kumbe yuko kwako. Wewe nakuuliza sana hayupo. Kumbe ulikuwa umemficha. Hapa ndio urafiki huo.
Yaani kumbe wewe mwanamke wewe unaweza ukamgeuka hata mama yako mzazi. Yaani anaweza kakupa ugali alafu kasema hajakupa ugali umeshinda na njaa toka asubuhi. Yaani mimi ndo nimchukue bwanako. Una uhakika hujakosea masharti yote niliyokuelekeza wewe? Ulivyokuwa unatengeneza hiyo dawa una uhakika hakuna mtu aliyekuona na hiyo dawa? Hakuna mtu, una uhakika?
Siku ile ninapomtafuta mume wangu, kalisha niambia bwana, nimemuona mume wako, hata kitu chenyewe nilikuwa nakifanya mimi aliniona. Ni siku ile kaliniona kale kabinti kale kafupifupi kale. Atakuwa ni pale pale. Kaliniona vizuri.
Unaona sasa? Unanilaumu mimi alafu kumbe wewe ndo una makosa. Na unajua wewe bwana yako nimemsaidia kwa ajili ya nini? Sio mshukuru hata Mungu wewe. Ningemwacha afe huko. Usingeambulia maiti huko nje. Sasa hata unishukuru basi hata japo kidogo tu. Mimi nimekusaidia kwa sababu najua aliyekusaidia ile dawa ni mimi. Na nilikuwa najua kinachoendelea. Kile kiandunde kile uonacho makini ndicho kilichokuona wewe, ndio uliyeharibu dawa, na nilikwambia kabisa rafiki yangu, hakikisha asikuone mtu. Ona sasa, oh, bwanangu kalala kwako, kalala kwangu wapi? Si hata ushukuru nimemsaidia, la sivyo wewe nisinge hata siku moja kukusaidia.
Da, yaani katika haya maisha ndugu yangu, omba sana watu, yani wanasema kuna kile kamsemo wanasema bora ukosee kujenga lakini usikosee kuoa.
Niambie.
Kakako amekosea aisee.
Yaani kaka yangu ni ameatimba.
Nisamehe rafiki yangu, kumbe ni makosa yangu rafiki yangu. Nisamehe rafiki yangu, nisamehe rafiki yangu, tusianzie hayo hayo rafiki yangu. Nisamehe rafiki yangu, nakuomba rafiki yangu, tuanzie hayo hayo. Nisamehe rafiki yangu, nakuomba. Nisamehe rafiki yangu.
Yaani unajua yule mwanamke sio kamdomo tu, ni wizard.
Wizard.
Unashangaa nini? Juzi kati tu hapa mimi nimekuta anatwanga twanga vidawa ya kienyeji kwenye jiwe. Yaani sijui nani kamshauri nenda akachukue dawa, labda nafikiri kwamba akiweka hizo dawa bla zangu mimi atamsikiliza, labda akimwambia osha vyombo, labda akatimue kademu kako hapo kananikera, blaza tufanye hivi. Sisi kwetu yaani kama uchawi basi ungeanza na sisi, afu ndo wakatangazia wengine.
Nisamehe rafiki yangu, wewe ndio rafiki yangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini na siku nyingine ujifunze. Usiwe unapaniki paniki vitu bila kujua jirani. Ipo siku utakuja kuharibu zaidi, na siku nyingine nitakuja nikatae kukusaidia, ila nimekusamehe. Simama.
Wizard? Mbona mambo mazito sana haya?
Mazito mama tena anashirikiana na dada yako usichokijua. Yaani yeye na dada yako ni hivi, yaani kama pete na kidole.
Nyie.
Kama na watu pale nyumbani. Na wewe leo sio ukashuhudia. Maana kila siku nikiwa naongea unaona kama vile nakuongopea au namshuhudia dadako. Twende.
Shoga yangu nilikuwa hata siamini.
Unashtuka nini? Unashtuka nini? Kipi kilichokushtusha?
Visa vya mume na mke, moyo humia, nyumba inatetemeka, kila neno dogo huwauka mlima.